Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya utalii ya Kenya KTB, huyu ni Bwana Allan Njoroge, ametangaza kuwa Kenya itatanua wigo wa vivutio vya kitalii kwa wageni kutoka mataifa mbalimbali.
Akizungumza katika siku ya tatu na ya mwisho ya maonyesho ya Magical Kenya Expo, Njoroge alisema kwamba taifa linaendeleza juhudi zake za kubadilisha sura ya utalii kwa kuanzisha maeneo mapya kama vile utalii wa michezo.
Alieleza kuwa Kenya sasa inatumia umaarufu wake wa kimataifa katika nyanja ya riadha na michezo kwa ujumla kama njia ya kuvutia watalii wapya, huku ikiendeleza vivutio vya kitamaduni kama wanyamapori na maeneo ya kihistoria.
Aidha, Kenya imezindua aina mpya ya kuvutia watalii inayojulikana kama astrotourism. Hii, mtazamaji, inalenga kuwavutia wageni kupitia tajriba za kutazama anga na hata nyota.
Maonyesho ya mwaka huu pia yaliandika historia kwa kuwa ya mara ya kwanza kuwa na eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya biashara ndogo za kati na ndogo kabisa, SMEs.
It has been a very beneficial event to us because we've been able to interact with various buyers from different parts of the world, and it is giving us an opportunity to grow our business.
We are diversifying into sports tourism. We are leveraging our prowess in marathons, in athletics, in sports generally. You saw the Chan Championship and that was successfully held here and brought visitors from across many countries into Kenya. We are looking forward to AFCON 2027 also as another avenue to leverage sports tourism. We are also leveraging events and big sporting events.